Hii ni IDAWA MEDIA, karibu tuweze kuangazia yale yaliweza kuchomoza katika kurasa magazeti ya Mei Mosi mwaka 2024. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali na kuomba subscribe, like na share video zetu kwa watu wengine. Moja kwa moja tuanze na gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ukurasa wa mbele kunani wao waandika kifo cha JPM kumng'oa Mpina CCM ni matokeo ya kauli ya Jenerali Mabeyo. Kamati ya usalama maadili ya Noa Kucha Shibuda aibuka kumtetea. Gazeti Raia Mwema lina undani zaidi habari hii ukurasa wa pili kwa undani zaidi. Askofu Bagonza atema cheche, atoa siri ya muungano, atamani nchi serikali moja. Gazeti hili lina habari hiyo ukurasa wa tatu kwa undani zaidi. TAKUKURU yaibua madudu. Gazeti hili lina habari hiyo ukurasa wa pili, unaweza kujipatia nakala gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, hali tete Ulanga. Gazeti hili lina habari hiyo. Kwa habari hizo, hebu tuangazie gazeti lingine wakati huu ni gazeti Mwananchi, waandika macho yote kwa Samia, siku ya wafanyakazi duniani, wafanyakazi waeleza vilio, matarajio yao kwa serikali, sakata la kikokotoo, nyongeza mshahara na mazingira mazuri kazini kuteka sherehe. Gazeti hili lina habari hiyo, gazeti Mwananchi. Mwananchi habari nyingine waandika simanzi, miili ya wanne wa familia moja ikiagwa Moshi. Gazeti unaweza kujisomea habari hiyo kwa kina ukurasa wa tatu, gazeti Mwananchi. Habari nyingine waandika ACT Wazalendo ilivyojenga imani katika nyakati ngumu kisiasa. Gazeti Mwananchi kwa habari hizo naliweka kando, tuangazie gazeti Tanzania Leo. Kunani katika habari dondoo kutoka magazetini leo, ikiwa ni Jumatano Mei Mosi mwaka 2024, gazeti Tanzania Leo laandika Daktari Samia aweka rekodi sekta ya madini, wazawa wanufaika na 90% ya manunuzi migodini, wauza bidhaa au huduma za shilingi trilioni 3.7 kutoka trilioni 1.78, kodi ya paa kwa 50%, maduhuli yaongezeka. Gazeti hili lina habari hiyo. Bashungwa awang'oa vigogo wawili TEMESA. Gazeti Tanzania Leo. Habari nyingine andika uchaguzi utakuwa huru, haki asema Makala, asifu tendaji wa Daktari Samia, Mwinyi asisitiza amani utulivu kwa Watanzania. Gazeti Tanzania Leo kwa habari hizo naliweka kando, tuangazie gazeti lingine ni Wamachinga kunani wao. Gazeti hili laandika Majaliwa ageukia uwekezaji kilimo cha umwagiliaji nchini, awataka wakandarasi kutoa kipaumbele ajira, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, amshukuru Rais Daktari Samia. Ni gazeti hili Wamachinga laandika hivyo. Bajeti ya umwagiliaji ya panda na kufikia shilingi bilioni 361.5. Bashe aeleza mpango kutumia maji ziwa Tanganyika kuimarisha kilimo. Gazeti unaweza kujisomea habari hiyo kwa kina ukurasa wa tatu. Gazeti wa Machinga habari nyingine waandika Bashungwa atoa agizo kukamatwa kwa mkandarasi daraja Mpiji. Gazeti hili kwa habari hizo na liweka kando. Wakati huu moja kwa moja tuangazie gazeti lingine ni Majira. Kunani gazeti huru la kila siku Majira waandika RC Dendegu atikisa kiberiti ashukiwa. Mashirika 16 wadau wa elimu yakerwa na kauli yake kuhusu wanafunzi wanaopata mimba, wadai inafifisha juhudi za rais. Gazeti na habari hiyo kwa undani ukurasa 4, gazeti Majira. Habari nyingine gazeti Majira andika serikali kujenga nyumba 562 za walimu mwaka wa fedha 2024/25, gazeti Majira. Habari nyingine Majira waandika NATO, Ukraine bado haijachelewa kushinda vita. Gazeti Majira kwa habari hizo basi nami naliweka kando gazeti hili. Hebu tuangazie gazeti lingine wakati huu na kamata gazeti Uhuru, ukweli daima. Leo ikiwa ni Jumatano Mei Mosi mwaka 2024, waandika Mkakati mahususi wa kukuza kilimo. Waziri Mkuu asema serikali inaendelea kuchukua hatua za kujenga miundombinu na kuongeza bajeti. Ashuhudia utiaji saini mikataba 20 ya miradi ya umwagiliaji yenye thamani ya shilingi bilioni 256.11. Gazeti Uhuru ukweli daima. Habari nyingine waandika vipaumbele madini vyawekwa hadharani. Rais Mwinyi uchumi wa bluu wa paisha Zanzibar. Gazeti hili habari nyingine laandika Rais Samia mgeni rasmi Mei Mosi leo. Kwa habari hizo naliweka kando gazeti Uhuru. Hebu tuangazie gazeti lingine, na wakati huu na kamata gazeti Nipashe tuweze kuangazia kunani dondo kurasa mbele. Gazeti Nipashe wao andika Mei Mosi matarajio nyongeza mshahara kikokotoo. Gazeti Nipashe lina habari hiyo kurasa wa ndani. Milioni 556 kusaidia waathirika mafuriko. Bonite ya wakumbuka wa Kilimanjaro. Gazeti hili lina habari hiyo. Wabunge wataka utitiri kuinusuru shule ya sheria. Gazeti hili lina habari hiyo kurasa wa ndani. Habari nyingine gazeti laandika utafiti wafanywa athari za mikaratusi katika mazingira. Gazeti Nipashe kwa habari hizo nami naliweka kando. Hebu tuangazie gazeti lingine, wakati huu ni gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wao ukurasa mbele kwenye habari katika gazeti laandika miradi 24 kuleta mageuzi kilimo. Majaliwa ajivunia asilimia 82 kutekelezwa na wazawa. Bashe asema Tanzania inaweza kuilisha dunia. Gazeti na habari hiyo ukurasa pili kwa undani zaidi. Gazeti Habari Leo. Habari nyingine waandika ATCL yajipanga kuanza safari za Uingereza. Madini yatangaza vipaumbele vinane, yaanzisha programu ya MBT kuinua wanawake vijana. Migodi ya ajira Tanzania 18,853, wauza bidhaa za dola bilioni 1.48. Gazeti Habari Leo. Habari nyingine waandika Nape akemea wanaotaka kulivuruga taifa. Kwa habari hizo na liweka kando gazeti hili popote pale ulipo. Asante kwa kuwa nami kupitia IDAWA Media, hujuzana dondo kutoka magazetini kurasa za mbele.